Naam, tumempoteza kidogo mwenzangu Alan Ochanda akitamatisha kuhusiana na jitihada katika kaunti ya Kakamega ya kuboresha huduma za afya na kutoa huduma za afya hususan ikiwemo zile huduma za kujifungua. Tutakuwa tunaipata taarifa hiyo kwa kina hapo baadaye. Kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo Wizara ya Elimu inapanga mpango wa kuajiri watu wanaoshughulikia swala la fedha shuleni pamoja na mahasibu wa shule ili kuhakikisha mgao unaotolewa wa shule unatumika kwa njia inayostahili. Kulingana na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, hali ya sasa ambapo bodi za shule zinatangaza nafasi za wafanyikazi wa kushughulikia maslahi ya fedha humo shuleni kama swala ambalo limechangia sana ufisadi pamoja na ukosefu wa usawa shuleni.
That we had arranged that I was to meet you here. Over the years, the manner and the way in which the recruitment used to be done was that, sometimes somebody with very basic knowledge is the one who used to be appointed to be either a bursar or an accounts clerk. And a number of bursars were able to run the job when they had actually been recruited. And they were recruited, I don't know whether some of you are in that particular category, when those particular schools, whatever revenue, whatever capitation and school fees that was being raised in that particular school was quite minimal, in such a manner that as you progress as an individual and as the school also progresses, there are certain things which have to happen. One is that we have to make sure that the individual, the person we have as a bursar, the person we have in each and every school as an accounts clerk, is a competent person, is a person with ability, is a person who has the capacity to discharge the very key and important function of finance and procurement that you are supposed to undertake.